Hata kama ulikosea, lakini akiona namna unavyotumia mdomo wako na namna unavyoomba msamaha, namna unavyosema, hata kama alikuwa amefura, ila sasa usirudie mke wangu, ndio yamekwisha. Na hapo inatokeaje? Kwamba anapokuuliza wewe ndio unashuka chini, sema samahani sana mume wangu, uniwie radhi, samahani sana kweli nimekosa kabisa, naomba unisamehe mume wangu, naomba unisamehe. Yaani ile namna utakavyokuwa unasema, namna unavyoonyesha action zako, namna unavyoomba, vile unavyosema, huyu mtu unashusha ile pressure. Unashusha ile pressure ile, hata kama ulikosea kweli jambo kubwa, ile jambo linaisha. Sasa shida ni kwamba mtu amekosea, lakini anapouliza ndio kwanza ni kama kifuu kimewashwa moto. Hii au kama moto umemwagiwa petroli. Sasa badala ya kuzima, mbona unaendelea kuchochea? Inatakiwa uzime. Tumia vizuri ulimi. Mtu mmoja alikuwa anashindwa kuzungumza vizuri na mke wake, na kukawa kuna matatizo mengi yanatokea, na akaenda kwa rafiki yake huyo huyo mwenye tatizo la mdomo, ni mume huyu, yani ana maneno ya karaha kwa mkewe. Akaenda kwa rafiki yake, bwana, mke wangu naona tunashindwa kuelewana, sijui kuna nini. Akajaribu kumdodosa, na alipomdodosa huyu rafiki yake akagundua kwamba tatizo analo huyu rafiki yake, yani huyu mume ndio ana tatizo, ni kwamba anatumia vibaya, yani hana lugha nzuri kwa mkewe, ana lugha mbaya. Akamwambia, bwana, mimi ninavyoona dawa ya hii kupishana kwenu ni nyama ya ulimi. Akamwambia, unasemaje? Nyama ya ulimi. Sasa, oh, nyama ya ulimi eh. Sasa yeye hakuelewa. Sasa, nyama ya ulimi ndio inakuwa shida eh. Akaenda buchani kanunua. Kanunua, kaleta kwa mkewe, lakini ndio maneno yale hash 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 hash. Akakuta pamoja na ile nyama ya ulimi imenunuliwa, wamekula hapo nyumbani, lakini mambo bado magumu. Akarudi tena kwa rafiki yake yule yule. Kwamba rafiki yangu, uliniambia kwamba tatizo langu mimi na mke wangu nikinunua nyama ya ulimi litakwisha, lakini nimefanya hivyo. Kama ulifanya hivyo, ulifanyaje? Si nikanunua nyama ya ulimi. Ulienda kununua wapi? Buchani. Kajua kumbe huyu hata hakunielewa kabisa huyu. Yamekaa vizuri. Na mama mmoja alikuwa ameachishwa, yani mume wake akampa talaka, akamwambia mimi sikutaki, uondoke, mimi sina haja na wewe. Na huyu mama alikuwa ameokoka, mume alikuwa hajaokoka. Sina haja na wewe. Sasa huyu mama wakati anajiandaa kwenda kwa wazazi wake, akaenda kumwaga mchungaji wake. Bwana, mambo nyumbani kwangu yamekwenda hivi na hivi na hivi, na sasa mume wangu amefikia hivi. Kamwambia sasa naomba ufanye hivi, mwambie hivi, mwambie mume wako akupe tu wiki moja ukae hapo nyumbani. Sasa ukiwa hapo nyumbani fanya hivi, yani kila atakapokuja mpokee vizuri, zungumza naye vizuri, yani tumie adabu yako na uwezo wako wote vizuri, fanya hivyo. Basi yule mama akasikiliza ushauri wa mchungaji, akarudi akamwambia mume wangu, ni kweli kama ulivyosema, mimi naondoka, lakini naomba nipe wiki moja tu. Haya, kaa hiyo wiki moja, kaa. Kwa hiyo yani kama amesusa tu, lakini kaa. Sasa akaanza kulifanyia kazi lile aliloambiwa. Akaanza kumhudumia vizuri, kumpokea akirudi, anaketi pole, si na nini na nini. Mwanzoni ilikuwa hata kumjibu hamjibu wala kumsikiliza, lakini imekwenda kama siku tatu siku nne, akaanza sasa kuongea naye, kumjibu kidogo. Zilipofika zile siku 7, nikwambia sasa mume wangu, mimi naondoka kama ambavyo nilikuwa nimesema. Sasa uondoke uende wapi? Uondoke uende wapi?
Si ndio uliniambia mimi niende? Ah, yameisha hayo, yameisha bwana. Baki. Nini kilirekebisha? Lugha na mwenendo wa yule mtu. Wakati mwingine maisha yetu na mienendo yetu, maneno ya vinywa vyetu ndio yanaharibu. Sikiliza, mdomo wako ni hazina nzuri sana ya kutengeneza mambo, ama ni kitu kibaya cha kuharibu mambo. Inategemea umeutumiaje. Tobias, hebu sikiliza. Hebu fanya hivi hapa. Kwamba mwambie, sema hivi, Mungu nisaidie nitumie vizuri kinywa changu. Yaani hicho utumie maneno mazuri ya kumwambia Catherine. Najua huku mwanzoni huku haina shida, unaweza kusema yani wewe hata usiponiambia sawa, lakini akiba ya baadaye. Baadaye utahitaji kumwambia huyu maneno mazuri. Sasa hivi mwanzoni huku kusema dali, mpenzi na nini, hamna, yanatoka tu. Lakini kuna wakati ambapo yanatoka kwa mbinde. Mahali fulani kulikuwa na semina ya ndoa. Alafu ile semina ya ndoa mwalimu akasema nataka kila mmoja amtumie message fupi mwenzake, wewe ulioko kwenye ndoa hapa, mwambie, mtumie message, sema nakupenda. Mtumie mwenzi wako. Yaani kama ni mwanaume mtumie mkeo, kama ni mwanamke mtumie mumeo. Na kisha tuone mrejesho. Kwa hiyo wakasikiliza. Wakatuma zile message sasa. Halafu wakapata mrejesho, akasema hivi, mrejesho utasoma na rafiki yako, wakagawana wawili wawili, kwamba wewe huyu anasoma majibu ya kwako na mimi mwenzangu anasoma majibu ya kwangu. Sasa moja ya jibu ilitokea hivi baada ya kutuma zile message kwamba nakupenda. Moja ya jibu likaja hivi, sema aha, leo ndio nimegundua tabia yako ya kutembea na wanawake wengine. Yaani ndio jibu hilo. Amejibiwa sasa. Yeye ametuma kwa mkewe nakupenda. Alafu amejibiwa na mkewe kwamba leo nimegundua tabia yako ya kutembea na wanawake wengine. Hivi unajua hapo kuna nini? Yaani kwa haraka haraka unagundua nini? Yaani kwa haraka haraka hapo ni kwamba huyu baba hana kawaida ya kusema hivyo. Kwa hiyo mama huyu akafikiri message imekosewa, sio kwa ajili yake. Sasa alikuwa anampelekea mtu fulani kakosea, kwa sababu sio kawaida yake. Jamani, yeye sio wa mwaka 47. Mwambie mwenzako nakupenda. Maneno mazuri, kinywa chako. Yaani unajua ndoa haihitaji vitu vikubwa sana. Kuna vitu vingine vidogo vidogo tu. Yaani hivyo hivyo vinaweza kuponya ndoa yako. Vipipi tu, vipipi. Yaani umekuja, umerudi, umezungumza maneno mazuri na kapipi. Yaani hicho tu kwa mkeo. Hii yaani kinamburudisha kabisa. Unashangaa nini? Mdomo. Tunza ndoa yako ili ndoa yako ikutunze wewe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, nakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa neema ya pekee ambayo umetupa kuwepo mbele zako, na kwa ajili ya yote uliyosema nasi kuhusiana na ndoa. Asante kwa ajili ya vijana wetu Tobias na Catherine ambao pia wanawakilisha ndoa zetu sote kama ambavyo tuko kwenye ndoa. Kwa wale walio kwenye ndoa, tusaidie kuyaishi haya ambayo umesema nasi, kutembea katika hayo ambayo umesema nasi, ili ndoa zetu ziwe faraja, ndoa zetu ziwe mahali pa raha, ndoa zetu ziwe paradiso ndogo, ndoa zetu ziwe furaha yetu. Bwana msaidie.